Madai yameibuka kwamba baadhi ya viongozi wa AFC wametishiwa maisha. Haya ni kwa mujibu wa mwenyekiti wa kamati ya kutatua migogoro ya spoti humu nchini, John Ohaga. Aidha, Ohaga amekuwa akijaribu kwa kila mbinu kuwapatanisha kaimu mwenyekiti Mathew Opora na naibu wake Dani Mule ambao wamekuwa wakilumbana kwa muda mrefu sasa. Itakumbuka kwamba Ingwe ilipata wadhamini wawili, yaani Betway na SportPesa, ambao walifutiliwa mbali kwa sababu ya kutoelewana kwa Opora na Mule.
As you have all seen, unfortunately, only one faction has turned up here today, this afternoon. I have received messages from members of the other faction expressing fear for their lives, expressing the fear that there are goons who have been hired and who may harm them. And I'm sure that you're aware that there has been a complaint recorded with the police. Last Friday, I believe Mr. Mathew Opora was attacked by what he believed were fans of the club. And so when people express a fear for their lives, I must take it very seriously. If mediation fails, the matter will go back to the tribunal, and the tribunal will determine whether to give the leadership to one or the other, or to call immediate elections.